Sammy Kioko Manenos, what's up everybody? Your guy the top is in the building. Kaboom! How you doing, man? One more day, one more day to the biggest fight of the century. We about to make a millionaire over here while you're watching over there. The question is, are you coming through? I'm going to be letting you in a short while today, hopefully. We're going to be sending all the other tickets for every other person today. All right? I'm working on it. However, let's talk about the Sammy Kioko situation in conclusion. In conclusion. So, I hope you've seen the importance of having a strong man around you. So in this situation, Sammy Kioko was a strong man who was trying to fight with and for the sister. You remember even when he came for the show, we changered some money, they took the sister to India for medication, nini nini, and the whole thing. However, also I hope you have also learned that sometimes mademu wanachezanga flat. Sometimes mademu wanachoma. Classic example, unaona hii story ya Sammy Kioko na sistake is not sitting well with a lot of people, including myself. Okay? Because sasa hiyo chess move yenye governor amecheza imetupiga checkmate. Governor, well played. That was a smart move. We didn't see that coming. We was not ready for that. Now I understand why ulikuwa governor. Uko na moves, you have some tricks up your sleeve, which is good, okay? However, hiyo move pia iko na repercussions zake. First repercussion, ime demoralize Mbogi. Yani Mbogi amekuwa zile za, yani tunakupigania alafu wewe unaitwa kwa nyumba, unaenda kwa nyumba usiku. Alafu unaenda kusema una apologize. Una apologize nini? Okay, personally also I'm like, apology for what? What are you apologizing for? But it's fine. Anyway, story for another day. Wacha nisiweke ikuwe personal. Wacha tuongee logically, not emotionally. Okay? So number one, that apology, venye Caesar amesemea apology, Wakenya wako tu zile za. However, I totally understand she was cornered and maybe she still is. So what happened is this. Governor amecheki, akacheki, akacheki, akacheki na mbogi yake akasema, nataka mutafute wazazi wake. Mutafute wazazi wake mwalete hapa, sisi ni watu kama familia, tuongee kama familia, tutatue matatizo ya familia. Tafuta mama yake, tafuta baba yake. Then of course there's always someone in the company who knows someone who knows someone who knows you, who knows your family. Na mimi nimejua baba yake, tulisoma naye high school. Tulisoma na mama yake, unafanyanga pale Katuluni, pale kwa soko tunauzanga na wacha nipigie mama. Mama akapigiwa, habari mama, mzuri. Sasa unapigiwa kutoka kwa ofisi ya gavana. Eh? Nani? Unapigiwa kutoka kwa ofisi ya gavana. Mama akashtuka. You know, our parents had a way of dealing with authority. So they believed that if you are a leader, everything you say is right and everything they say is wrong. So they have to listen to you. And if you say left, they go left. If you say right, they go right. Now, my generation and some Gen Zs and some Generation Alphas are of the opinion of no, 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 no. I have to ask, why, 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 why this? Then we have to speak out. And now the people who don't come from our generation or our school of thought always wonder why people question authority. But authority should not be depriving you of your human rights, you see? But if you question, some people are like, hey, you're wrong, man. Wait, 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 kichwa chini. Don't question. Sasa mama na dad venye walipigiwa kutoka kwa ofisi ya gavana, wakashutuka. Wakasema, we mama Mobata, we. Unajua gavana amepiga simu. Na labda gavana alipiga personal akasema ni aje ni governor. Na watafuta. Sema gavana, gavana pole. Akasema watoto wako wameni disrespect sana. Sasa automatically, mom, ukiwatch your video unaona venye dada amekaa hapo kando, I'm just like, really nigga, really? But walikuwa wamesha tense. Unajua akashika akaambiwa kitu kile, akasema aki gavana pole pole. Unajua watoto wa siku hizi hata sisi wametushinda. Akamwambia kujeni kwangu tuongee maneno tumalize. Na mkuje na yeye. Hata kwanza nimetuma gari kuje iwachukue. Na kutoka hivi bana wanapata hata labda mapolisi nini armed nini nini, wakasema we ni kubaya. Wakampigia Mobata wakamwambia Mobata, wewe wacha naku. Wewe unajua umekasirisha gavana wewe. Wewe unajua umekasirisha gavana. Unajua gavana ametuma mapolisi hapa, amekuja na mapolisi AK47 na risasi ni 47 iko hapo ndani. Sisi hatutaki kukubwa. Sisi hebu kuja tuende kwa gavana kama mambo haijaharibika.
So bana shuka, kuja hapa unataka kunimaliza mimi mama yako. So she pulled up, akakuwa ambush teketeke, amefika kwa governor. Before she realizes what is happening, ameshagombanishwa, because that's what our parents used to do. Unagombanishwa mpaka unakaa chini unasema we enyewe mimi ndo niko na makosa. Nakwambia hebu muambie wanaenda huko online wanasema vitu badala wanitafute tuongee. Wamekuwa wakikutafuta. It's been everywhere. Even when Ken wa Maria spoke about it in the event, you were there and you said, I don't know that bullshit. And even before that, there was another one, and there was someone from your office. Like it's been, well, they came to my show and the whole country was watching, and I'm just like, man, tukachanga tukaenda India. But when walikaa hapo, Movata akaambiwa, ame ni disrespect na disrespect the office of the governor. Hey, mtoto unajua na kuwa na simu, unajua tunaweza kasirika na hiyo pesa tusikulipe. Hey? So maybe a few things happened. Hizo zilifanyika kama zile za wacha leo nataka niwapatie 1 million muende mtulie, ama niwapatie 500 mrelax, alafu mimi nitafuatilia muangalie maneno yanafanyika namna gani, lakini kwanza lazima uombe msamaha. Usipoomba msamaha unajua ni disrespect. Kwanza hebu leta gavana, we leta kamera, we omba msamaha na useme tunaongea, naambia watu wanaharibu jina yangu. Watu wa gani? Most of us who are talking, we don't know anything that is happening in Machakos County apart from the Sammy Kioko situation. Me, when I come to Machakos County, I'm coming to have a good time with my people. But when I see an injustice, I must speak about it. Sasa yo watu wanatumia, sijui akina nani wanatumia nini, wanatumia jina yangu vibaya. Oh, okay. Then Movata spoke about it and now Wakenya wako zile za god damn. So now Movata, ukilipwa itakuwa poa. Usipolipwa Wakenya watakuwa zile za sasa wewe ulishachoma mazee. Sammy Kioko akitoka OC anaenda kuwa very disappointed. I'm sure he already is. Mguu imevunjika. Ako zile za man. Then also ungekataa tu, ungesema pana, nikikuja meeting lazima nikuje na Sammy Kioko. Wangekushika tungekuja kukutoa. But well, let's see how it goes. But the drama continues. However, for the Machakos County government, looking for her to sit down was a good thing. It should have happened sooner rather than later. Sahi Kioko ashavunjika mguu. Now that is source income. Lakini comedian lazima asimame kwa stage dance afanye vitu zake. Sahi sasa tena technical, like it's, man, what a shit show.